Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa AFCON ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Ivory Coast, basi ni mchezo ambao umeikutanisha taifa la DR Congo dhidi ya taifa la Zambia, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, ukiwa ni mchezo wa kundi F, kundi la AFCON kwa mwaka 2023, ambapo ikumbukwe kundi hili linaundwa na Morocco sambamba na Tanzania, DR Congo na Zambia. Kwa hiyo Zambia wameweza kucheza dhidi ya DR Congo na mchezo umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Fahamu timu ya taifa ya Zambia ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 23 kupitia kwa mchezaji Kings Kangwa akipokea pasi safi iliyopigwa na Patson Daka. Lakini katika dakika 27 Yoane Wissa, mchezaji anayecheza katika klabu ya Brentford ya pale nchini England, mara baada ya kupokea pasi safi iliyopigwa na Cedric Bakambu akaweza kuisawazishia taifa la DR Congo mbele ya taifa la Zambia. Lakini fahamu mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza dakika zote 90 ambalo taifa lake la Zambia, taifa lake la DR Congo wameweza kucheza dhidi ya Zambia. Katika dakika 90 ambazo ameweza kucheza, basi ameweza kufanya clearance moja, bila kusahau mchezaji huyu ameweza kugusa mipira mara 71 akipiga pasi 65, lakini pasi 59 ndizo ambazo zilifika kwa usahihi, kwa maana kwamba aliweza kupiga pasi kwa asilimia 91. Na Henock Inonga Baka Varane anakuwa ni mchezaji wa kwanza wa kimataifa wa Simba kucheza michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu ameweza kuweka rekodi hiyo ya kuwa mchezaji wa Simba wa kimataifa kucheza mechi ya AFCON. Lakini kwa upande wa Mwamba wa Lusaka, taifa lake Zambia alipokuwa dimbani, yeye hakuweza kupata nafasi ya kucheza katika zile dakika 90, huku Kennedy Musonda naye pia akiishia kukaa benchi katika mchezo huu wa Zambia dhidi ya DR Congo. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kunako msimamo wa kundi F kwa sasa anayeongoza ni Morocco mara baada ya kucheza mechi moja akiwa na alama 3, huku DR Congo wakiwa nafasi ya pili na alama yao moja, Zambia nafasi ya tatu wakiwa na alama moja, huku Tanzania wakiburuza mkia wakiwa na alama 0 katika nafasi ya 4. Nafahamu timu hizi tena mechi zinazofuatia basi zitachezwa tarehe 20, ambapo Tanzania tarehe 21 Tanzania watacheza dhidi ya Zambia, huku Morocco wakicheza dhidi ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona ni mechi za mzunguko wa pili michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2023. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kuhusiana na michuano hii ambayo inaendelea kule Ivory Coast. Kwa upande wako kama mshabiki wa michezo katika kundi hili F, unaziona timu gani ambazo zitaweza kufuzu robo finali? Je, ni Tanzania? Je, ni DR Congo? Je, ni Morocco ama Zambia? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.